Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA imetangaza kuwa bandari ya Mtwara ipo tayari kushughulikia shehena yoyote ya korosho kwa ajili ya mauzo ya nje katika msimu wa sasa wa uuzaji. Hii ni kufuatia agizo la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba bandari hiyo itumike kama njia kuu ya kusafirisha korosho ghafi kutoka mikoa ya kusini mwa Tanzania kwenda katika masoko ya kimataifa. Akizungumza alipokuwa katika ziara yake mkoani Mtwara mnamo Septemba mwaka jana, Rais Samia alisisitiza kuwa usafirishaji wa korosho kupitia bandari nyingine unatakiwa upate kibali kutoka kwa mkuu wa mkoa. Akizingatia agizo hilo, meneja wa bandari ya Mtwara Ferdinand Nyathi alisema kuwa bandari hiyo sasa imeboreshwa na ipo tayari kushughulikia shehena yote ya korosho msimu huu.
Bandari ya Mtwara kama ambavyo nilitamka hapo awali, tuna uwezo wa kusafirisha tani zozote zile ambazo zitaletwa katika bandari yetu. Sisi tunaangalia uzalishaji wa bodi ya korosho kama kipimo chetu au uwezo wetu pia wa kuweza kusafirisha hiyo production nzima katika msimu huu mzima. Kwa hiyo iwapo tani zote 500,000 zitapitia bandari ya Mtwara, sisi kama bandari ya Mtwara tuko tayari na tutazihudumia kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hilo sisi kwetu ni sehemu ya maandalizi ambayo tumekuwa tukiyafanya miaka yote ambayo tumekuwepo kama bandari, na uwezo wa kuhudumia production nzima ama mauzo yote ya korosho ghafi yatakayopitia bandari hii ya Mtwara, sisi kama bandari tuko tayari kufanya hivyo. Asante. Bandari ya Mtwara imeshapokea meli 7 zilizoshusha makasha tupu na imeshapokea takriban makasha 3,700 katika bandari ya Mtwara. Kwa hiyo tuna makasha ya kutosha kuweza kuhudumia hadi tani 100,000 ndani ya bandari. Lakini pia tuna matarajio ya kupokea meli nyingi zaidi katika kipindi hichi cha siku 4. Kuna meli 3 tayari zimeshafika na zinatarajia kuingia bandarini muda wowote, lakini bandari inaendelea kupokea meli nyingi zaidi, lakini pia wateja wanaendelea kufanya booking zaidi kwenye mfumo wetu wa Harbourview ambao unaonyesha nia yao ya kuja kushusha makasha katika bandari ya Mtwara, lakini pia kuchukua makasha kwenye bandari ya Mtwara. Tunatarajia kwenye hizi meli 3 ambazo zinatarajia kuingia katika hizi siku 2-3, tutaanza ku-export sasa zile ambazo zimeshafungashwa kwenye makasha. Kwa hiyo katika hizi siku 2-3 tunatarajia mizigo yetu ya kwanza itaanza kusafiri kwenda kwenye nchi za nje.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.